Mbona umegeuka asikuje?
Sasa alikuwa anakuja juu alikuwa anakuja kuharibu, kuongea uongo. Sasa ona sasa.
Kwa hivyo we niambie ile ulitengeneza juu yeye amekuja kuharibu.
Huyu anaongea tu uongo.
Hapana.
Hakuna kitu ilifanyika.
Daktari we nisaidie tu. Nisaidie tu.
Hakuna kitu ilifanyika. Huyu daktari anakudanganya hapa. Ona sasa.
Nifanyie hivyo my only sister.
Huyu anakudanganya. Na ndio maana nilikuwa nakwambia usimuite.
Nikakuuliza kwa nini wewe dada yangu
nilikuwa nakwambia usimuite. Juu huyo alikuwa akuja kukudanganya hapa. Ona sasa.
Mimi sijawahi ona mahali popote daktari amedanganya mtu huyu daktari.
Uko sure anje?
Mary, umeona sister yako ameanza kugeuka.
Yes. Amenigeuka mpaka nashangaa. Rada.
Hebu nipigie daktari nisikie amefika wapi, juu hata sisi tumechoka kusimama hapa tukimngojea. Na huku venye hii barabara ni ndefu. Hai tumetembea tumechoka.
Nimechoka sana.
Acha nimpigie simu nione kama ako karibu kufika. Hiyo safari
Ni refu. We, mimi sijawahi fika Ukambani, Machakos.
Machakos. Hii mko Ukambani. Watu wametoka mbali wakakuja hadi huku. Hey. Na bado hatujawaona. Daktari mbona hachukui simu? Hebu nimpigie tena. Hello daktari. Uko wapi? Ati uko hapa, uko karibu hapa. Na tukuoni. Wapi? Oh, sawa, tunakungojea. Sawa. Haya. Daktari anasema ako hapa anakuja. So Mary, usikuwe na wasiwasi.
Yeah.
Mi niko sure kila kitu. Daktari atakusaidia.
Okay.
Amesaidia watu wengi, wametupigia masimu, tumewasaidia. So wewe lazima akusaidie.
Okay, nisaidie.
Hata sister yako naona hapa akipinga, but hakuna kitu. Ah, daktari hata ndo huyu anakuja. Daktari amefika. Wacha kuje atuelekeze mahali ambapo Kate nani anaitwa aje? Kevo na Stacy wamejificha. Oh, daktari amefika.
Charity,
Habari yako daktari?
Nzuri sana.
Uko salama?
Kwa salama pia. Ehe, habari yenu?
Nzuri.
Sisi venye nilikupigia simu ukatuambia sasa tutangulie tukuje huku Machakos. Tulifika na tujaona Stacy na Kevo. Sasa tulikuwa tunakusubiri ndo utuelekeze mahali ambapo wanaweza kuwa. Juu sasa hata sisi tumeangalia huku tumewakosa, tumewatafuta hatujaona hata mtu.
Ndio maana niliwaambia mtangulie na mahali niliwaelekeza ni hapa. Nikawaambia mkifika hapa muda sio mrefu nitakuwa nimewasili. Na ingawa nimechelewa kidogo kwa barabara, lakini nimeweza kufika. Nimesikia kila kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Ehe. Na nimesikia msichana anaitwa aje? Anaitwa, uliniambia anaitwa Mary.
No, Mary.
Anaitwa Mary.
Ni Mary, yeah.
Na dadake anaitwa Mercy.
Anaitwa Mercy.
Na kidogo nimesikia Mercy akipinga hataki mambo ya daktari. Na sio bure ukiona mtu akipinga kitu ama ukiona mtu akipinga kitu kisifanyike, anasaidika ndani hiyo kitu ama pengine ako na mipango na hicho kitu ama
Juu daktari, hata mi nimeshangaa. Tumefika hapa na Mary na sistake. Sasa akaanza kumgeuka. Anaanza kusema eti hataki daktari. Anauliza sistake Mary, kwani huyo daktari Amekufanyia nini? Yaani anataka kujua, yeye ajui kazi yenye umefanya, unaona? Kuna chenye, ni kama kuna kitu anaficha, hataki sistake ajue. Lakini nikamwambia naye daktari wetu amesaidia watu wengi na hata akikuja ataona venye Mary utamsaidia.
Kwa sababu ukiona hivyo ako na biashara ingine ndani ya hiyo biashara pia. Na nitawaelezea kila kitu. Kwa hivyo Mary, usikuwe na shaka yote kuona dadako Mercy kidogo ni kama anapinga vile ambavyo unapeleka mambo yako na vile ambavyo unaegemea upande wa Charity sana sana ili akaweze kukusaidia. Kuna jambo kubwa ambalo sistako amevalia ile wanasemanga amevalia ngozi ya kondoo.
Ngozi ya kondoo.
Ehe, ameficha mambo mengi sana na ako na mambo ambayo hawezi taka ujue na ako na mambo ambayo hawezi taka ufahamu kwa sababu jambo la kwanza wewe ni dadake. Na maana ambayo niliwaambia mtangulie mahali hapa, huku ni Machakos.
Tumefika Ukambani.
Ni kwa sababu zile nguvu ambazo walikuwa wanatumia kukula ama kumaliza mali yake Mary na zile nguvu ambazo zilisababisha kupeleka mtoto ama kuleta mtoto kwa mamake huyo Kevin walizitoa huku Ukambani na sana sana mahali ambapo unaona, ukiona vile ambavyo maeneo yanakaa huku, huku ndio mahali ambapo walikuwa wanakuja kupeania maagano, haya maagano yao na ule mchawi ambaye walikuwa wanafanya na yeye kazi na mara kwa mara wamekuwa wakikuja haya maeneo. Kwa jina ingine wanaitanga tu ni bustani tu fulani, bustani tu fulani ya kuja tu kujivijali. Na si watu wa kawaida ambao wanakuja hapa kujivijali. Kuna watu specific wale ambao wanakuja kujivijali katika hii bustani, huu mto huu, kwa haya mawe. Wale watu ambao wanakuja kujipatia burudani katika haya maeneo ni watu ambao wale ambao wako na maagano na ufalme wa giza. Unaona? Na yule Kevin na Stacy na kidogo tutamuhusisha pia dada yake Mary, huyu hapa Mercy. Wanajuana vizuri sana. Na sasa hivi vile mlikuja hapa kitambo, lakini hamukuweza kuwaona.
Hatukuwaona.
Ni kwa sababu wako na kinga ambayo wamewekewa na yule ambaye anawafanyia kazi. Kwa sababu alijua siku ya leo tutafika hapa, masaa kama hayo nitakuwa hapa, na alijua nyinyi mkikuja peke yenu hamtaweza kuona wale yule Kevin na Stacy. Kwa sababu kwa uwezo wenu hamwezi mkaona, lakini mimi naona mahali ambapo wako na nitaweza kutoa hiyo kinga ambayo imewekwa na mchawi ili mkaweza kuwaona vile ambavyo wanajivinjali, wanakula starehe hapa na pale. Kwa hivyo Mary, usikuwe na shaka yoyote, usikuwe na shida yoyote kuhusu shida yako ambayo unataka itatuliwe. Mambo yako hiyo itakuwa sawa. Na huyu Mercy huyu ako na mambo mengi sana ambayo
Unaona venye anakuangalia daktari.
Ako na mambo mengi sana. Ndio maana alikuwa anapinga sana nisikuja ama nisikuje kupeana usaidizi ama nisikuje kuvumbua mambo ambayo yanaendelea. Ndio maana ndio kwa sababu ako na siri ambazo zinaendelea.
We?
Na ni muhusika mkubwa sana. Ni muhusika mkubwa sana. Hata pale airport vile ambavyo alikuwa anaongea,
Hata mi nilishindwa mbona anaongea hivyo.
Vile ambavyo alikuwa anaongea, alikuwa anaongea akimaanisha jambo fulani. Alikuwa anaongea akimaanisha jambo fulani. Ndio maana mliweza kufika mahali mkaanza kukuwa na hisia za kwamba huyu Mercy ni kama anaficha kitu ama ni kama anajua, kwa sababu vile ambavyo alikuwa anaongea, alikuwa anaongea ni kana kwamba kuna vitu anajua lakini hataki kuvitoa wazi. Kwa hivyo Mercy, ni ukweli naongea ukweli ama naongea uongo?
Unaongea uongo.
We?
Kwa nini unasema naongea uongo?
Uko na ukweli? Unajua hiyo ukweli? Kuna uhakika?
Mambo ambayo unajua. Na kwa nini unapinga? Kwa nini unapinga sister yako kupata usaidizi? Mbona unataka nyinyi mtafute usaidizi kwa sababu unataka kumpeleka kwa ule mchawi ambaye mlienda kwake mkisaidiana na
Huyo mchawi unamjua? Huyo mchawi unamjua?
Mchawi mlienda kwake mkisaidiana na Kevin na Stacy.
Siku yenye tulikuwa tunaenda ulikuwa?
Sikuwa, lakini nilipata ufunuo wa kila kitu wakati Charity na Mary walinielezea vile ambavyo wanataka nifanye kazi. Niliweza kuletewa picha ya kila kitu ambacho kiliendelea baina yako wewe, Kevin na Stacy. Na niko na the full information about everything yenye mlifanya. Kwa hivyo ni afadhali uambie dadako ukweli.
Mbona unadanganya wewe? Hakuna kitu tulifanya sisi.
Ni afadhali uambie dadako ukweli.
Mercy, niambie tu ukweli.
Hakuna kitu.
Juu sasa mimi
Nimekwambia sasa huyu daktari hapa atakuja kukuchanganya hapa. Ona sasa umechanganyikiwa.
Yaani ninasumbukana hii yote na unajua tu vitu zinaendelea, kitu kinaendelea kina Huko tu.
Ona sasa. Nimekwambia huyu daktari atakuja kukuchanganya hapa. Ona sasa amekuchanganya. Hakuna kitu inaendelea.
Nataka ukweli.
Si mimi nakwambia,
Daktari hawezi danganya.
Sawa, hawezi danganya.
Daktari hawezi danganya hata kidogo.
Huyu amekudanganya.
Nimewafuatilia na najua Hawawezi wakadanganya.
Hapa. Amekuchanganya hapa.
Niambie mbona umegeuka asikuje?
Sasa alikuwa anakuja juu alikuwa anakuja kuharibu, kuongea uongo. Sasa ona sasa.
Kwa hivyo we niambie ile ulitengeneza juu yeye amekuja kuharibu.
Huyu anaongea tu uongo.
Hapana.
Hakuna kitu ilifanyika.
Daktari we Nisaidie tu.
Hakuna.
Nisaidie tu.
Atajua ukweli kwa sababu na nikimfanya aongee ukweli anaweza kuongea bila hata kupingana na atakwambia kila kitu. Vitu vyote walifanya, mahali popote walienda. Ehe, zile kwa nini mtoto walitoa pale kwa nyumba wapeleke nyumbani, kwa nini walitoa mtoto shule? Unaona? Kwa nini walikutoa akili ya kwamba usiulizange Kevo mtoto wako wapi, unataka kumwona? Hizo vipindi zote umekuwa ukipigia Kevo video call, umekuwa ukimpigia katika WhatsApp, haujawahi kuwa na akili ya kumwambia unataka kuongea na mtoto, unataka kuona mtoto, ama akutumie picha ya mtoto vile anakaa.
Uliza mtoto. Ukweli.
Haujawahi kukuwa na hiyo akili, na dadako anajua kwa sababu alikuwepo na Kevin na Stacy wakipanga kila kitu, na walipanga kila kitu kutoka A mpaka Z, na vile ambavyo walikuwa wamepanga nisikuje ama nisifike ama mahali nilikuwa nishikane, ili waweze kukupeleka kwa mganga, akaweze kukuganga wewe ili akupotoshe kabisa, usiwahi jua chochote na usiwahi kuwa na wakati wa kufuatilia pesa zako ambazo zilipotea.
Mercy, unaweza nifanyia hivyo?
Imagine hakuna kitu ilifanyika. Huyu daktari anakudanganya hapa. Ona sasa.
Unaweza nifanyia hivyo my only sister?
Huyu anakudanganya. Na ndio maana nilikuwa nakwambia usimuite. Nilikuwa nakwambia Nilikuwa nilikuwa nakwambia usimuite.
Nikakuuliza kwa nini wewe dada yangu huwezi enda kuona mtoto wangu?
Juu huyo alikuwa akuja kukudanganya hapa. Ona sasa.
Mimi sijawahi ona mahali popote daktari amedanganya mtu huyu daktari.
Uko sure aje? Huyu anakudanganya. Hakuna kitu ilifanyika.
Yaani naweza sweat nikuje na nipate hakuna kitu, kumbe wewe ndio unajua kila kitu.
Najua nini mimi? Najua ni uko ndani yangu.
Hadi mtoto wangu kutoka kwa nyumba, shule.
Uko ndani yangu.
Haki mimi naweza kufanyia hivyo kweli?
Uko ndani yangu ujue mimi najua kila kitu. Mimi hakuna kitu najua.
Na siri ingine ambayo nataka kusema, kwa sababu mamako inafaa kuwe concerned about your status, vile unaendelea kule, vile unafanya mambo yako, lakini hajawahi kuwa
Daktari nashangaa kukuja Airport kunichukua.
Hajawahi. Pia yeye alishikwa akili.
We.
Ehe, alishikwa akili, wanamuendesha jinsi ambavyo wanataka, vile ambavyo wao wanataka kufanya wanafanya hivyo, na lolote ambalo walikuwa wanataka lifanikiwe lilifanikiwa. Lakini sasa hivi kabla nitoe hiyo kinga ambayo imewekewa Kevin na Stacy, nataka nimfungue Mercy ili akaweze kusema kila kitu. Tukienda pale at least mkuwe mnajua ama mkuwe mmefunguka macho kidogo. Sasa mtakuwa mtajifanya tu wajinga, hakuna kitu mnajua tukifika pale, lakini mtakuwa na kahint kidogo about chochote ambacho kiliendelea. Nitamfungua kidogo, ataongea ukweli, alafu tena nitamfunika kidogo. Ehe. Kwa hivyo Mercy, nataka uongee ukweli na ninataka nikufungue kwa Sababu vitu ambazo ziko juu ya kichwa chako ni vitu ambazo ni za kushangaza mbele ya binadamu wa kawaida, lakini mbele yangu ni kitu kidogo sana. Na sasa hivi nitakufungua na utaambia Mary, Charity na mafans wake ama na watu wake ambao wanaangalia, watajua ukweli kidogo, ili tunapoenda pale watakuwa wanajua at least kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapo nyuma. Na ni ukweli Mungu anapokupatia kufanya kazi kama hii,